فاستضاء بنوره هذا المكان فلا ظلام ولا ذبول، ودعا لها في صاعها في مدها، هي مأرز الإيمان حين غدا يقول.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Amma ba'd, ayuha al-ahibbatu al-fudala, na'am, marhaban bikum min jadid. Karibuni tena kwa mara nyingine tarehe 28 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie funga zetu na taa zetu na atughufurie kasoro zetu ya rabbal alamin. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, ikiwa ni halaka yetu ya 28 kwenye barnamiji yetu tuliyoipatia kwa jina la Fadhailu al-Madina, utukufu wa jiji la Madina na wakazi wa Madina. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka nyumbani, amewaacha wale wako katika usingizi, kama sampuli ya usingizi, macho yao yalitolewa sifa ya kuona. Akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelekea nyumbani kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Alipofika kule nyumbani kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, akawa Abu Bakar radhiyallahu anhu ametayarisha ngamia wawili. Akamwambia, ya Rasulullah, kutokea nilipofahamu ya kuwa unasubiri idhni na ruhusa kutoka Mola wako ya hijra, mimi nimenunua ngamia wawili, lengo na shabaha mmoja awe ni wako, ambaye kwamba ni Al-Qaswa, ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ngamia wa pili ni wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, sitochukua bure, bali bithaman, nitachukua kwa malipo, bimaana utaniuzia. Baada ya hapo akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujaribu ni kukatakata kulingana na ni mengi yaliyobakia na muda wa halaka ni mchache na masiku yamemalizika. Tujaribuni kukatakata ili tufikie sehemu ambayo kwamba tutakao kufikia biidhnillah. Akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wakaingia kwenye safari ya kuelekea Madina. Walipotoka nje ya Makka kidogo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelekea nyuma na kuitizama Makka kwa huzuni, huku akiiambia, ewe Makka, hakika yako wewe ni mji ambao kwamba unaopendeza zaidi kwangu mimi hapa, na wallahi lau watu wako wasingenitoa mimi Makka, nisingelitoka katika nchi ya Makka. La ilaha illa Allah. Akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wakaelekea na safari yao. Huko Makuraish wamefanya wazimu walipofahamu ya kuwa aliyelala pale ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Asubuhi wakitizama ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakamshika wakamuuliza, yuko wapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yuko wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akamwambia, la adri, sijui yuko wapi. Wakampiga, baadaye wakamfungia kwa muda wa jisaa zima. Wakatoka hapo wakaelekea nyumbani kwa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. La ilaha illa Allah. Na Quraish wamefanya wazimu, wajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukimkosa hapa tushaumia, atakwenda Madina, ataunda jeshi kutokamana na Maaus na Makhazraj, na wale ni watu mashujaa. Hamu yao kubwa walikuwa watakomuua na hawakumpata, basi akili zao zilichanganyikiwa. Walipomuacha Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, wamemfunga kwa muda wa jisaa moja, kisha wakamwacha, wakaenda nyumbani kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, wakakutana na binti yake Abubakar Siddiq radhiallahu anha, Asma binti Abi Bakr. Wakamuuliza, aina abuk, yuko wapi baba yako? Binti yule akamwambia, wallahi la adri, sijui yuko wapi baba yangu. Abu Jahal la'natullahi alayhi akainua mkono akamtia yule binti kofi zito sana, akamtia kofi, kofi lile likapelekeshea yule binti kipuli chake kimoja kikaanguka chini, na kofi lile likamwachia maumivu binti yule. Wakatoka wakaenda zao, lakini baada ya kutoka pale hawakukata tamaa, wakaenda wakapeana kazi, wakawaambia watu, wakatangaza kwamba yoyote atakaye kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akiwa hai ama amekufa, atapatiwa ngamia 100. Ni lipi liloendelea? Endelea kuwa nasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
عندها حرس فلا الدجال داخلها يصول.